Amjambo, amjambo wa ndugu. Nasalimu watu wote, acha nisalimu Wafuliru, nisalimu Wavira, nisalimu Wanyindu na nisalimu Wabembe ambao hawajakuwa na roho ya kinyongo. Nakuja hapa kujibia hii audio yao waswandiza seme Conseil de Sécurité wasaje wenye hawana busara wenye walifanya renyo yao, sijui kama ni leo kama ni jana Fizi. Nasikia wanaongea sana, wako wanajidai. Nasikia wanaongea wakijidai kabisa, wakisema bongo mabongo za mingi kwamba Wafuliru walifanya hivi, Wafuliru walifanya hivi, Wafuliru walifanya hivi, Wafuliru walifanya hivi. Swali langu mi nauliza, swali langu lenye mi nauliza, 98 vita ya AFDL iliua Mfuliru, iliua Mnyindu, iliua Mbembe, iliua Murega na kabila zingine, ililetwa na Mfuliru. Wabembe kwenye mina naangalilia akili zenu gisi Kabila alisemaka kabisa Mbembe hana akili kweli kweli, Mbembe hana akili. Munyarwanda alishamiliki ho plateau yote, ho plateau yote kuanzia tuseme ho plateau ya Mubembe naanzia kumpaka ya nani ya Bijombo kwa ile mtoni na sahau ile mtoni, anakuya mpaka huku kote, huku kote, anapita Kangwe, anapita wapi huyo Kwandayoberwa, huyo Kalingi, huyo Minembwe, huyo mpaka Rugezi. Munyarwanda anamiliki ile fasi yote. Munyarwanda anaua watu mchana na usiku, anachinja watu kiolela. Lakini Munyarwanda haiko tena, ndio mko mnataya mkinywa yenu munageuza inakuwa ni Mfuliru. Wabembe kama mshakula rushwa, mkule rushwa mzuri, lakini vita yenye mtaanza na Mfuliru, vita yenye mtaanza na Mfuliru haitakuwa kama hii vita yenye mko mnapigana na Mnyarwanda. Mtowe mkichwa, mtowe mkichwa. Vita yenye mtaanza na Mfuliru, muanzishe vita na Mfuliru. Mfuliru ashajiweka chini sana, ananyenyekea sana chini, ananyenyekea chini, lakini muyue kama haiko mwendo mwenye mulizala Bafuliru, haiko mwendo bakuwa Mfuliru. Angekuwa hata umwe Munyindu ndo anasema iko naambia Mfuliru vile, paske Munyindu ndo mkubwa wa Mfuliru. Leo watu wenye wanasimamisha vita kama Ubembe yote ishakamatiwa Mho Plateau ni Wafuliru. Munaona ile yote haiko kazi kwenu. Inabidi sasa muanze kuua Wafuliru, muanze kufukuza Wafuliru, muanze kunyanyasa Wafuliru. Wanyarwanda wako wanafanya vyenye wanataka mteritwari ya Fizi, lakini hakuna mubembe mwenye anafungula kinywa aseme juu ya Mnyarwanda. Nasema tena hivi, vita yenye mtaanzisha na Mfuliru itakuwa vita ya Kosovo. Kama mnajua vita ya Kosovo, itakuwa vita ya Kosovo. Mfuliru ananyenyekea sana chini yenu, lakini hamchoke na kumpandishia eko mizigo. Mfuliru ni patrioti, Munyindu ni patriote, Muvira ni patriote.
Mkumbuke kwamba Mfuliru ni mtu mwenye anapenda amani, ni mtu mwenye hapendi kunyanyasika. Ukianza kunyanyasa Mfuliru unatia kidole matako ya kobe. Mimi niko nasema kama vile notable wa Wafuliru. 96 mkubwa yangu mwenye alikuwa na waowea mwe Babembe, mweye Babembe, mkubwa yangu mwenye alikuwa na baowea mlimuua pale Fizi. Alikuwa Chef Rugezi, Chef Magambo, alikuwa na mtoto wenu wa kike na watoto alikuwa shazala naye, lakini hamkuchoka mkamuua. Nona sisi ni kuonesha kwamba combien de fois mwe Babembe hamuna huruma, mwe Babembe hamuna akili, mwe Babembe hamkuwa mnafikiria. Leo tuko na vita ya M23, munaacha vita ya M23, mnaanza kusema kwanza. Wewe mzee mwenyewe uko nasema sijui kama ni mzee gani na sijui nasikia mpaka na hasira. Inakuwa Mfuliru atoke mudongo ya Mubembe. Eski hakuna Mubembe mwenyewe kwa mudongo ya Fuliru, ashafukuziwa. Mubembe hauna akili, Mubembe hana akili. Kabila alisemaka kweli, alivionaka Mubembe hana akili, lakini akili mtakuwa nayo. Muanze vita tu na Mfuliru, akili mtaiingiza. Nataka hii audio muisukumie wale Wabembe wenyewe walikuwa mconseil de sécurité ya Bongo, wajue kwamba Mfuliru haiko wewe ndio watakuya mdésarmer bunduki, haiko wewe ndio ulimpatia bunduki. Désarmement ya bunduki itafanyika na gouvernement, haiko wewe Wabembe. Juu Wabembe wako mu territoire ya Fuliru, bako mudongo ya Bafuliru, bako mudongo ya Bavira, bako mudongo ya Banyindu. Babembe bako tu partout. Mfuliru nani mwenye alishakuya kudai udongo? Benye banadai udongo mnabaacha, mnaanza geuza inakuwa ni Bafuliru. Banyarwanda banamiliki udongo plateau yote. Hakuna mubembe mwenye ko nafungula kinywa. Bibokoboko iko hapo juu yenu, juu ya Baraka Bibokoboko. Inayala imo banani? Haiko Banyarwanda. Nani mubembe mwenye anafungula kinywa wale mwenye anatiaka migulu yake inayala mafunzo? Bibokoboko ni combien de kilomètres na Baraka? Mnyarwanda hayali pale. Wabembe hamna akili. Hamna akili kweli kweli. Mungekuwa mko na akili hamungegeuzia bunduki, mwigeuzie Mfuliru, sababu Mfuliru ndo defense, ndo défenseur mwenyewe iko na défendre territoire ya Fizi. Hamna akili. Muanze vita na Mfuliru, lakini hiyo vita itakuwa Kosovo. Nasikia mnajidai sana mpaka nasikia na roho inaniuma. Mpaka nasikia na roho inaniuma. Ubembe hauna akili, hauna akili kweli kweli. Kabila alimuonaka hauna akili. Kuona wazee wazima wenyewe wataweza leta ushauri wa kushauria watu waikale kwa amani, ndio wako wanatapika maneno yenyewe haina hata kichwa na miguu. Poleni sana.